Naam, karibu tena mtazamaji. Kama alivyokuarifu hapo awali ni kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya shajara na ndani ya studio ni Bi Bilha amekuja leo. Tulikuwa tuwe na mazungumzo wiki iliyopita nakumbuka, lakini katika hali kulikuwa na masala tofauti yaliweza kutokea, kwa hivyo hatukuweza kuwa na mazungumzo yetu. Kwa kifupi tu kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, nimekufahamisha, umewafahamisha watazamaji unaitwa Bilha, lakini mjuze mtazamaji Bilha ni nani?
Bilha ni mwanamke amezaliwa upande wa Rift Valley kutoka pale Nakuru, place inaitwa Njoro. Tumezaliwa tukiwa watoto 9 kwa familia yangu. Mimi ndio first born kwa familia yangu. Wazazi wangu wote wawili wako, na nikabahatika nikasoma hadi darasa la 8. Nashukuru Mungu sana nilifika darasa la 8. Sikuweza kuendelea na masomo yangu kutoka pale. Nikaanza kazi za kuajiliwa, kazi za house girl, nikafanya kazi upande wa Westland. Kwa muda mfupi nikapata mume, tukajuana na nikapata kuolewa, nikapata boma yangu.
Tukomee hapo. Unasema kwamba haukubahatika kusoma sekondari.
Kuendelesha masomo high school.
Ehe, kwa nini?
Wazazi wangu walikuwa na upungufu wa karo.
Mm.
So babangu alikuwa kwa hali ya ugonjwa, mama alikuwa na watoto wengine nyuma, tumezaliwa watoto 9.
Mm-hmm.
So mpaka ningetoka nimsaidie kulea wale watoto wengine.
Mm-hmm.
Mimi ndio nilikuwa mkubwa na ikabidi nikatoka.
Mm.
Nilienda nikaajiriwa kazi za nyumba.
Lakini wewe mwenyewe kabla baba ama mama akwambie kwamba sina uwezo wa kuendelesha masomo yako, ulikuwa unataka kuwa nani?
Mimi nilitaka kuwa askari.
Ndoto yako ilikuwa ni gani? Mhm.
Kwa maisha yangu yote nilitamani sana kuwa askari.
Mhm.
Hata leo hii bado huwa natamani sana.
Mhm. Askari gani? Askari jela, askari jeshi?
Askari jeshi.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Mhm. So tuelezee maisha yako. Unasema kwamba uliolewa. Ulikuwa ni mwaka gani?
Nikapata mwanaume tukajuana nikiwa na 13 years.
13.
Nikiwa na 13 years na nikapata kukubali, nikakubali kwenda kwake, tukaanza maisha ya ndoa.
Ukiwa na miaka 13.
Nikiwa na miaka 13 sikujua mwanaume ni nini, lakini nilijikubali kwa hali kulingana na hali nilikuwa napitia.
Mm. Mm.
Juu kazi ilikuwa kwenda kibarua kulima ili tuweze kulisha wale watoto na mama yangu.
Na ulivyomwambia mzazi kwamba nataka kuolewa ama naenda kuishi na mtu.
Hata sikumjulisha.
Mm.
Mimi aliniona na mtoto. Nimeshaolewa, nimeshazaa. Naenda.
Ulipotea nyumbani kabisa kwa muda.
Sikuenda nyumbani after nililipo ile pesa ya mwisho wa mwezi, nikapatana na ule mwanaume, niliingia kwa mwanaume na nikaanza maisha ya ndoa.
Na ni kitu na regret mpaka leo. Wajua nakuuliza hivyo maanake kuna wanafunzi ndani ya studio wasije wakasema kwa hivyo mtu akiwa na miaka 13 anaweza kwenda kwa mwanamume akaanza maisha.
Mpaka leo hii huwa na si vizuri.
Mhm.
Nilipoteza wakati wangu enye siwezi reverse kurudi nyuma. Cause sahi hata nikitamani siwezi rudi pale.
Mhm.
Na huwa nina regret sana, lakini nafurahia nikiona watoto.
Mm. Mhm.
Juu my daughter sahi ni mkubwa, ako na 22 years.
Mhm.
Na niliweza kubarikiwa na watoto watatu kwa hiyo ndoa.
Mhm.
After hapo my husband akagonjeka.
Maisha yenu yalikuwaje kwanza?
Maisha yetu yalikuwa ya kubahatisha.
Wewe na bwana yako.
Hakuwa na kazi, pia naye hakuwa amesoma. So kazi ilikuwa tu vibarua kama jinsi nililelewa pale nyumbani na wazazi wangu.
Mhm.
So wakati nilifika kwa boma yake nikajifungua mtoto wa kwanza, wa pili na watatu. Akiwa 6 months yule mume alianza kugonjeka na ikabidi tulipendana sana.
Mm. Lakini mlikuwa mnapendana? Mhm.
Sana, ndoa yetu ilikuwa na upendo sana. Lakini alikuwa mkubwa miaka kunishinda, alikuwa 42 years.
42.
42 years.
Na wewe ulikuwa na miaka 13.
Na sasa mimi niko na miaka 14 sasa wakati ule nikijifungua mtoto wa kwanza. Unaona?
We, ulivyoenda nyumbani na mtoto wa kwanza,
Nilienda nyumbani na nikasikia sasa sitaki ndoa tena.
mzazi alisemaje?
Tena nimetamani kukaa nyumbani na mzazi wangu, lakini haikuwezekana.
Mm. Mm.
Nikakataa, nikakataa, lakini mume akasema sikuachi.
Ulipigwa, ulisomewa, hakuna kitu ulifanyiwa?
Niliona sasa afadhali mamangu kuliko mother-in-law wa pale.
Mm.
Sasa nikatamani tena kukaa pale.
Mother in law alikuwa anakusumbua.
Mother-in-law hatukuelewana naye, tulisumbuana kwa muda mrefu sana.
Kwa nini?
Hata ndiye alisababisha tukahama kwa hiyo boma tukaenda kurent.
Alikuwa anafanya nini?
Alitaka nikae pale na nitii mawaidha yake, lakini nisishughulikie mume wangu.
Mawaidha yake yalikuwa ni gani?
Sasa kama church alitaka nishiriki church ya Catholic.
Yao.
Lakini mimi nilimwambia kwetu tumezoea church hizi zingine za kiroho, kubatizwa ni maji mingi, lakini hatukukubaliana kwa maelezano.
Mm. Mm.
So ikabidi mume wangu akubali tuhame na tukashift tukaenda tukarenti nyumba upande wa Moro.
Na wao kama wazazi au kuona kwamba wewe ulikuwa ni mtoto mdogo sana.
Sasa walikuwa wanataka watake hiyo advantage niingie kwa laini yao, unaona, lakini nikakata.
Mm. Mm. Mhm.
Hata leo hii sikuwahi kubali.
Mhm.
Sasa
Ulivyopata mtoto wa kwanza, ukarudi naye kule nyumbani kwa mamako na babako mzazi.
ndio Nilienda nikaanza tena zile vibarua.
Ilikuwaje? Hali ilikuwaje?
Ninaenda ninalisha hawa familia wengine tukiwa na mama yangu. Nikaona hata heri tena kurudi kwa mume wangu.
Kwa nini?
Nilirudi kwa mume wangu tena, naye akaniambia tutakaa hapa nyumbani, tutaenda tukarenti nyumba sasa tutoke. Na nikakubali, tukatoka tukahamia upande wa Moro. Pale akaenda na akaajiriwa kazi kwa timber yard. Wakati walienda msituni kupasua hizi mbao, akanyeshewa na mvua huko upande wa Moro msituni na akagonjeka pneumonia.
Hapo mko na watoto.
Watatu, kale kadogo kako na 6 months.
Ulirudi ukazaa wa pili na watatu.
Ndio, nikajifungua wengine wawili. So wakati alinyeshewa na ile mvua akalazwa hosi ward. Watu wao walikuja wakamchukua wakamu exchange transfer wakaletwa Kijabe, na hali yangu bado ilikuwa ya kulima na wale watoto, nikashindwa kuja kumuona, kumvisit. So mimi nilirudi tu tena nyumbani na watoto wangu pale. Wakati ameletwa transfer huku alizidiwa na akaaga. So wakati mimi nilijulishwa, nilisikia matangazo kwa news akitangazwa na nikakubali ameenda. Lakini hata sikuenda kumzika, hali ilikuwa ngumu hata ya transport. Wakati nilijikubali nikasema haidhuru ameshaenda, nimebaki na watoto watatu.
Au kurudi kwa familia yake?
Si kurudi juu mamake hatukuwa tunasikizana. Nikasema nitajikubali kama mama, nianze kazi ya kuuza chai kwa mijengo ili nilea watoto wangu nimeachiwa, na bado nyumbani ninaangaliwa juu kuna wengine nyuma yangu. Nilijikubali nikaachia mama watoto, nikakuja Kikuyuni, nikaanza kazi ya kuuza chai, kuzungusha chai kwa mijengo, na kazi ikanikubali, hata ikabidi nikaendea wale watoto, nikawajoin shule hapa upande wa Kikuyu watatu. Sasa kale kadogo kamegrow na kameingia nursery. Kijana second born, first born, msichana, wote wako shule. Nikiwa pale nikajuana na mwanaume mwingine tena, dereva, kwa dereva wa lori.
Hapo kwa mjengo.
Nikakubali tena, tukaongea tukasikizana. Mkikuyu tena pia mwenzangu. Tukahamia upande wa Gatondo kwao, nikaona kwao, nikakubali ni kuzuri, tutaishi na watoto wote.
Na akakubali wewe na watoto wako watatu.
Nikamwambia watoto wako nyumbani kwa madhe tuwaende, akakubali na tukaenda tukapokea watoto wetu vizuri. Mama baba wakatuombea baraka. Tulipokuja kwake tukaanza maisha.
Yeye alikuwa hana familia.
Alikuwa hana familia kabisa, walikuwa wamezaliwa watoto watatu, wasichana wawili, kijana mmoja. So wasichana washaolewa, ni kijana tuko tu nyumbani, wazazi wake wameshaaga. Nyumbani ni sisi tu. Nikaona ni kuzuri, nitalea watoto wangu, shamba iko na ninapenda ukulima. Kukanikubali. Nikiwa pale si nilipokea mimba yake tena, mtoto wa nne, msichana sasa.
Mtoto wa nne.
Nikajifungua vizuri. Nikalea mtoto hadi 4 years. Nikapokea ingine, mtoto kijana sasa.
Watano.
Sasa hali mbaya, mimba ikiwa 7 months, nikapata ugonjwa wa anemia.
Oh.
Ikabidi niende hospitali, nikapimwa, nikaelezwa siwezi rudi nyumbani, hali yangu si poa, niadmitiwe niongezewe damu.
Damu ilikuwa chini.
Ilikuwa chini na mtoto amegrown 7 months. Nikakubali tu, nikamwambia basi baki na watoto nyumbani, mimi nimekaa huku sasa. Haya, akasema haina shida, kaa utibiwe upone urudi. Nilikaa pale muda wa miezi 2 na wiki moja. Lakini nikimaliza zile miezi 2 pale, ujue madaktari wamegoma, hospitali hakuna kitu inaendelea, ni manasi tu wanakuja wanaangalia angalia wanatoka wanaenda. So ilibidi nikakaa pale bila kupokea damu, naendelea kufinyika kufinyika, na yeye anakuja ananivisit, namuuliza watoto wangu wako aje. Ananiambia unaona venye ninakuletea food hapa, pia watoto ninawashughulikia hivyo, watoto wako sawa.
Kabisa.
Siku moja nikamwambia sasa nimemaliza miezi 2, si ukuje na my daughter first born.
Hospitali. Hapo ulishajifungua ama bado?
Bado mimba inaendelea kugrow.
Because ukisema miezi 7, miezi 2, itakuwa mwezi wa 9.
Ilikuwa inapita na wiki moja. Nikamwambia si ulete my first born anisalimie. Akaniambia ina shida, kama ni mtoto unataka nitakuja naye na yeye. Wakakuja on Sunday. Mtoto wangu alikalia ile kitanda first born.
First born.
Na mimi nimelazwa kwa hii kitanda. Nikakaangalia nikakauliza, mama unaendelea je home? Tuko poa. Nikamuuliza kwani umestuka? Hizi pipe zitatolewa, nitapona, nitarudi nyumbani.
Ako na miaka ngapi wakati huo?
Kalikuwa na 12. Mtoto wangu aliniangalia na huzuni na huzuni, nikashindwa, ai mtoto ako na stress gani ama ni venye amenipata kwa hii hali. Nikamwambia usijali, nitapona, nitakuja tu nyumbani. Watoto wako aje? Wako salama mama. Mnakulanga mama, daddy anatubaianga food. Sawa. Muda ukaisha, wakatoka saa 8 ikafika, wakarudi nyumbani, mimi nikabaki pale. Ikafika nikapata damu, Mungu ni mwema. Niliongezewa damu na nikapimwa, nikaelezewa sasa unaweza enda nyumbani, damu yako imekubali. Hiyo ingine utaenda kuongezea na matunda na ma greens huko nyumbani.
Nikawaambia hata saa hii mkinipea ruhusa mimi naweza enda. Ilikuwa 6 jioni. Nikapigia mume wangu simu nikamwambia imagine nimepewa ruhusa, utanikujia? Aliniambia sawa, wacha niangalie venye nitapata gari. Alinikujia hiyo usiku na giza, tukatoka kwenda nyumbani. Sasa nimebakisha siku 4 nijifungue. Lakini nasikia sitavumilia hizi siku 4 kwa ward, heri niende kwanza nione watoto, nitarudi kujifungua. Nasikia tu maumivu lakini najikaza. Nilifika nyumbani usiku nikakuta watoto wametulia. Mume alipika food vizuri na tukakula sapa na tukaenda tukalala. Kesho yake asubuhi watoto wangu wakaamka vizuri, nikafurahi nimewakuta wakiwa salama. Kukaa muda wa siku 2, uchungu ya mtoto kuzaa ikarudi. Ai, nikamwambia kukiwa saa 10 asubuhi kukikucha, hii sitavumilia, imezidi. Itabidi unirudishe hospitali. Tulitoka tu na tukarudi hospitali. Pale kuenda kupimo kidogo, hata sikumaliza 1 hour, nikapokea mtoto wangu kijana vizuri sana.
Watano.
Watano baba yao sasa. Naye akafurahi nimepokea mtoto. Tulishughulika, nikakaa pale siku moja, nikarudi nikapewa ruhusa, nikaenda nyumbani. Sasa nimefurahi niko na mtoto, damu iko sawa. Naenda sasa kupumzika nyumbani nilee mtoto. My brother hakukuja kunivisit wakati nililazwa ward pale nikiongezewa damu. Akanipigia akaniambia, nasikia hata umejifungua. Itabidi nikuje nyumbani nikuone. Nikamwambia karibu sana my brother. Alikuja akanipata kukiwa siku ya Sunday nikiwa na mtoto wangu hapo kwa kiti nikinyonyesha. Tulishinda naye hapo na mume wangu. Mume amelala kwa ile kiti refu pale ya watu watatu na my brother na mimi. Watoto wako nje wanacheza. Sasa jioni ilipofika my brother anataka kurudi kwake. Nikamwambia sasa itabidi watoto wakusindikishe na dadi. Mimi nibaki hapa, tutaonana Mungu akitujalia. My daughter aliingia kwa nyumba faster. My first born. Akasema mom, mimi naenda na uncle. Nikamwambia hapana, si uko shule na una join high school. Na tena hii hali yangu utaenda na uncle, nani atanisaidia mom? Aliniambia mom, ni sawa tu basi, wacha nimwambie kenye nataka aniletee. Nikamwambia mwambie ndio huyu. Akasema mimi na uncle nataka unibaie dictionary na kamusi. Akamwambia hizo tu nitakuletea. Na akatoka roho safi akasindikishwa na mume wangu. Nikamwambia my daughter, endeni jikoni. Sasa kule kuna jikoni ya nje ya kutumia kuni na nyumba kubwa. Endeni jikoni mwakishe moto. Tujue kenye tutapika. Dadi akitoka barabara kusindikisha uncle akuje mpike sapa. Mtoto wangu alitoka akaenda. Hakuenda jikoni. Nikatoka. Na mimi pale nimebaki kwa kiti, nimeshika mtoto wangu na mnyonyesha. Mtoto kausingizi kakamchukua nikamweka kwa kiti. Nikasema acha niangalie huyu venye anakisha moto. Kutoka nje kumwangalia venye anakisha moto, mtoto hata hayuko jikoni. Kuitana ni usiku mwendo wa saa 1 hivi. Anaitika nje. Lakini nje yenye sauti sijui inatoka wapi. Nikafikiria kuna choo hizi tunachimba za shimo pale kwa shamba. Niteremke hapo chini nione kama ako pale. Kuangalia mtoto hayuko kwa choo. Lakini naitana anaitika. Kuna mwembe nilikuwa nimepanda nje, mwembe ilipandwa na wazazi kitambo, tulikuwa tunakulia matunda. Anaitika juu kwa mwembe. Kumuita nikamuuliza ni nini unafanya juu?
Amepanda kwa mti.
Umeshindwa kukula matunda iko chini ukaona upande juu. Akasema mimi mama, hata nikikwambia bado nitauawa. Utauawa mama, hebu shuka uniambie kenye unasema. Kuuawa aje kwa familia yetu? Hakuna kitu kama hiyo.
Akashuka.
Akaniambia mama, sishuki, hata nikikwambia bado nitauawa. Sasa dadi ametoka kusindikishana, ameshapita na ameingia kwa nyumba. Ajui mtoto ako juu.
Hakusikia. Ako juu.
Nikamwambia shuka mama, kalishuka. Kumbe kameshafunga mpaka kamba juu kajinyonge. Kuteremka hapa amevaa kaskati ka jeans kanatetemeka, ni kale katoto kangu ka brown, lips zinafanya hivi. Nikamuuliza ni nini mama? Akaniambia wakati ulikuwa wodi mama, dadi alinishika na akanipeleka kwa kitanda yako mama, na dadi akanilalia na aliniambia siku mamu nitasema nitauawa. Mamu juu nimekuambia sasa ninaenda kuuawa. Mama, hata panga iko chini ya matresi ya kitanda yako. Ai, nikamuuliza mama, huwezi uawa, mtu hauawi tu kama kuku. Twende uniambie venye unaniambia dadi akiwa.
Ulisikia aje akikwambia hivyo?
Jasho ilianza kutiririka. Unajua bado nilikuwa na ile bleeding ya kuzaa. Sasa iliongezeka, ina flow kuflow. Jasho inakata kwa mgongo, inatokea huku chini kwa miguu. Tukaingia kwa nyumba, baba amelala kwa ile kiti, watoto wako pale. Sasa nika news wanasikiza pale. Nikamwambia niambie kenye umesema tukiwa pale nje mama.
Mbele ya baba sasa.
Baba na watoto na mimi nimekalia kwa mkono ya kiti hapa, kamesimama kwa frame hapa kwa mlango. Mtoto wangu akarudia, mama, wakati ulikuwa wodi, mam dadi alinishika na mam dadi alisema nikisema ataniua. Mama, hata panga iko kwa kitanda yako. Alinishika akanipeleka kwa kitanda yako na akanifunikia na mkono yake.
Na kesho yake akaniambia nisiende shule, ningoje shosho wa Nakuru anakuja kukuona ward, nikae huku nimngojee. Watoto wengine wakajitayarisha na wakaenda shule. Nikamuuliza, hata nilimuita jina yake, nikamuuliza, haya, nilikuachia watoto, nimeenda kukuzalia ward na wewe bado huku unazaa na watoto wangu, hautaingia kwa kaburi kama hujalipia kenye umetenda. Akaniita umbwa kasia. Huyu mtoto anajua kenye anasema. Nikamuuliza jana na juzi, mbona hakusema hivyo? Akaniambia hapana, sasa hata huku amtaka. Aliamka tu na kisirani, akazima stima kwa meter box. Akasema huku hata si kwenyu, si akaita my son. Si unajua kaburi ya baba yako mahali iko? Nilikuwa nimemuelezea story ya mume wangu wa kwanza venye aligonjeka akapass. Si unajua kaburi ya baba yako mahali iko? Nikamuuliza ni nini umeanza kuambia watoto? Wewe ndio mwepesi, wewe ndio utatoka uende, sisi utuache tuendelee. Akasema si mnajua kwenyu ni Ruguru. Sasa Ruguru inamaanisha Rift Valley, wanasemanga Ruguru.
Yeah.
Nikamwambia haya, wewe ndio utaenda, wewe ndio mwepesi. Akatoka nje na simu. Sasa ni giza, mtoto wangu ako kwa kiti, wale wengine sasa wamechanganyikiwa. Haka kanalia first born, anatetemeka hivi. Si amesema na anajua panga mahali iko. Alitoka nje na simu akapigia dada yake, akaanza kuongea na yeye akisema ati huyu mama ananiekelea nilimrepia watoto akiwa ward. Nilikuja nyuma yake nikaongea. Nikasema yeye alibaki huku akinirepia watoto nikiwa hospitali. Niligongo slap. Nikaanguka kwa nyasi hapo nje na ni usiku. Nikafaint sasa. Ile kufaint nilijisikia saa 8 za usiku. Wale watoto wangu walitoka nje wakajaribu kunipembeleza niamke wapi. My son second born akafikiria mama hawezi anguka hii masaa yote, wacha nimchome na kiberiti nione kama atajisikia. Alifikiria tu akaendea kiberiti akaakisha akiniekelea kwa mikono akinichoma.
Ndio hizo alama.
Aone kama nitajisikia niamke wapi, siamki. Mungu ni mwema, nilirudi nikajisikia, nikaamka mwendo wa saa 9. Kuamka nikaenda kwa nyumba nikakuta katoto kangu kwa kiti, maji amemwaga drum ile super drum, nyumba imeflood maji, watoto wako tu kwa viti. Hakuna kupikwa, giza. Nikaangalia venye kuko nikaona wacha niingie bedroom nichukue tu bed sheet. Nilivuruta bed sheet hivi kwa mattress kwa kitanda, nikakuja nikafungia mtoto wangu. Nikaona hapana, sasa tunaenda wapi? Tutoke tuende tu kwa mandizi kwa shamba. Tulitoka na watoto wangu na kale kangu ka 3 days. Hadi kwa shamba kulikuwa na mandizi, tukaingia katikati ya kindizi. Sasa yeye tumemwacha huku nje akifanya vituko zake. Anapiga simu, anafungulia umbwa, anafanya vituko zake. Tulikaa pale kwa ndizi saa 10 hivi asubuhi kukaanza manyunyu manyunyu. Nikasema Mungu, hata tunyeshewe na mvua sina la kufanya. Siwezi enda kwa jirani masaa na bleed kubleed. Nitaenda kwa mgeni, nitakuwa mgeni wa nani venye niko kwa hii hali? Tukae tu hapa kukuche. Kulikucha nikaona kumepambazuka. Nikaambia watoto kaeni hapa nakuja. Nikawaacha na mtoto pale. Kwenda pole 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 kwa nyumba nikakuta hayuko. Kuangalia driving license yake kwa meza hakuna. Kiatu yenye anavaanga akienda kazi hakuna. Nikajua huyu ameenda kazi. Kitu nitafanya nitarudia watoto niwaache kwa nyumba nikimbie police station. Nilifanya hivyo nikachukua watoto nikawaacha kwa kiti. Watoto wangu wako stranded. Waliona vita niligongo slap. Sasa waongei. Nikatoka na slippers, sikuwa navaa kiatu, miguu hazikuwa na nguvu, nitavaa kiatu aje nivurute mguu. Slippers ndio ilikuwa viatu zangu. Nikatoka ka 50 bob kalikuwa hapo. Kupandia gari pale hadi police station mbio. Na ninanyesha sasa hata sivai pad. Naekelea napi ya mtoto ndio iweze kuhold. Unaona? Na bado mikono zimefura, zile mashindano nilikuwa nazo kwa ward, bado mwili haijarudisha. Nilikimbia polisi nikaelezea askari, he, mimi niko na kesi iko hapa, my husband amenikuwa akinishikia mtoto nikiwa hospitali. Na sasa hali yangu naona anatufukuza nyumbani, sina la kufanya. Askari waliniambia, wewe mama, tunawajua nyinyi wanawake. Huwa mnataka wanaume washikwe ndio mubaki mrithi mali zao. Nikamwambia hapana, ni venye mimi mtoto wangu ameniambia. Akaniambia enda ukuje na huyo mtoto. Sasa nilishindwa nitakuja na huyu mtoto aje, nitamuelezea aje ndio akubali tukuje. Huyu mtoto ako na stress pia, sina nguvu ya kubeba kale katoto, tubebane tukuje wote. Nilirudi tu nyumbani. Nilikuwa nimelima tundania hapo nje, nikamwambia mam, tutang'oa hizi ndania tuweke kwa polythene twende tukauze pale. Sasa huko ni Gatondo. My daughter akaniuliza, mam, sasa na dadi atuachiangi pesa, hizi ndania ndizo tutakuwa tukiuza tupate pesa. Nikamwambia si sasa ulisababisha hii mambo yote, tutafanya nini?
Ukamwambia alisababisha. Unajua sasa hapo utakuwa umemwambia vibaya.
Akaniambia mam, sinijiue basi mam, nikuache ule watoto wengine. Nikamwambia ukufi, wewe utaishi haukufi.
Hautakufa hata kama iliendelea venye iliendelea, twende mbele tujue venye tutapata solution. Mtoto wangu tuling'oa ndania. Sasa nimepewa ubinamba, nimeificha kwa fence. Nimefunga na kakaratasi ka polythene kwa fence. Kukinyesha isinyeshewe ingishe maji. Nikiweka kwa nyumba akuje ione. Haya, nikaambia mtoto tungoe, tuling'oa tukazificha hapo nje kwa shamba. Asubuhi mume akaamka akaenda, na amekuja na kisirani usiku, akaanza zile vituko zake.
Na mliongea kabisa usiku?
Hatukuongea, tunanyamaziana, yeye anaenda analala, mimi nakaa huku sitting na watoto wangu. Asubuhi ilifika akaamka akaenda, nikachukua my daughter na zile ndania. Hao watoto wengine nimetayarisha wameenda shule. Tukatoka tukaenda, na tunaenda na uoga tusikutane na mtu anatujua ampigie simu, familia inaenda wapi na mtoto mdogo. Tulipanda gari tukaenda mpaka pale police station. Nikaambia askari, ndio huyu mtoto nimekuja naye yako hapa nje. Naye my daughter anafikiria ni ndania tumekuja kuuza, amebebana na ndania na mwamvuli. Nikamwambia mama, usilete hizo ndania tuuze na huku. Askari waliniambia piteni muende ile ofisi ya crime. Tulipita tu na ndania zetu, my daughter anafikiria ni ndania tunauza. Tukaingia ofisi ya crime, nikakuta wanadada wawili askari. Wakafunga mlango, wakaniambia msichana ni huyu, we mama toka nje tuongee na yeye. Na kama hii kesi ni ya uongo, unaingia ndani na mtoto wako. Na kama ni ya ukweli, mume anashikwa. Sasa mimi pale nilitoka nje nikaketi kwa nyasi nikasema, gai sasa ikuwe tu ni ya ukweli juu sina uhakika pia. Juu sasa kama si ya ukweli nitaendaje ndani na mtoto mdogo hivi? Na watoto wengine nitaachia nani? Nilikaa pale kwa nyasi wakaongelesha my daughter, kumbe naye alikuwa anauliza, angeulizwa aseme. Alipeana story story story. Nikaitwa. Nikaambiwa inaweza kuwa ni ukweli, tuingie kwa gari tuende hospitalini. Land Rover ililetwa. Mimi kuiona hivi nililia tu. Mtoto hana hatia, mdogo wa kuzaliwa, nitaingisha kwa hii gari. Hii gari inabebanga mpaka maiti. Hii gari nilikuwa naiona nyumbani ikishika wenye wanauza chang'aa huko kwa vijiji. Mimi naingisha mtoto wangu sijaingia. Ni sawa. Nikaambia my daughter, wewe ndio utatangulia, nikupee mtoto. My daughter amelia, ananiambia mama, ambia maskari mimi nataka tu kusoma. Nikamwambia a hauwezi soma sasa ukiwa kwa hii hali, mpaka tuende tuone daktari. Akaingia nikampea mtoto, ndio na mimi ni miguu kujaribu kuinua niingishe pale, inakata. Tukaingia tukaenda hadi hosi. Hosi si mbali na police station. Tukateremka kuingia pale hakuna hata kupanga laini. Patient alikuwa ndani, kutoka tu ni sisi. Tukiwa na askari hata hakuna kupanga. Imagine tuliingishwa tu tukakuta daktari, akaelezea madam anaitwa Mary, akaelezea tu daktari vizuri. Daktari aliniangalia akaniuliza, wakati huu mtoto akishikwa ulikuwa wapi mama? Nikamuuliza daktari, unikumbuki? Si nimekuwa hapa kwenye mkiniongezea damu. Akaniambia haya, ulijifungua? Nikamwambia hata mtoto ndio huyu. Akalalisha my daughter kwa bed hapo, akaanza kumpima kumpima. Wakati daktari alinamuka hivi aliniuliza ni mtoto wangapi wako? Nikamwambia ni first born. Akaniuliza ako na miaka ngapi? Nikamwambia ako na 12 years. Akaniambia mtoto wako ni mjamzito.
Wa?
Nikamuuliza daktari, my daughter ni mjamzito, niko na mtoto hapa, nimetoka kumzalia na yeye amezalisha mtoto wangu. Ikifika hapa inaendanga aje? Yaani nasikia sasa sina otherwise, nasikia nimeisha. Jasho inatiririka, nina bleed, mtoto sina nguvu ya kumshika. Madam aliona nitaangusha mtoto, akanishikia mtoto. Akaniambia tokeni turudi kwa gari. Tukarudi kwa gari.
Na mtoto mwenyewe alikuwa anasemaje first born?
Mtoto analia tu akisema, mam, ambia watu mimi nataka tu kusoma. Sasa simuongeleshi, mimi nalia, yeye analia. Tulirudi kwa gari, tukarudishwa pale police station. Wale maskari walikuwa wananiambia mama, wewe ndio utaingia ndani. Wakaniambia sasa mama, fanya hivi. Mume wako akifika jioni utupigie simu tumkujie. Juu tumeona sasa ukweli mahali huko. Sisi tulitoka hatukukumbuka mtu anaingiaga gari. Kuteremka ni 50 bob, kurudi ni 70 bob, ni distance ya 70 bob ukiwa kwa mati. Tulikanyanga mguu hadi kwa nyumba saa 9 jioni na jua imewaka. Katoto ndani hata zilipotelea huko, hatukujua hata zilienda, hatukuwa tunaenda kuuza. Tulikanyanga mpaka kwa nyumba. Venye tu tumefika hivi nikaambia my daughter, chukua cabbage uoshe ukatakate. Venye tu anatayarisha ndio huyu dadi ameingia. Nikasema gai, sasa akakatasema kwenye tumeshinda. Venye tu baba aliingia na akaketi, akamwangalia akamwambia dadi, mimi sasa hapa na mtoto wangu. Nikasema gai, huyu atasema tutaisha. Dadi, wacha nikuambie, kenye umenifanyia hautaingia kwa kaburi kama hujalipia. Kaliongea tu hivyo na kakanyamaza. Akaenda bedroom akaniita, akaniambia si waongeleshe huyu mtoto umwambie aache kusema kenye anasema. Nikamwambia siwezi ongea, niseme nini? Ulitenda ulitenda. We ngojea Mungu.
Mimi punishment yako ni Mungu sasa. We ngojea Mungu ajui tulie, ajui tulienda.
Na ulikuwa na nguvu ya kumzungumzia?
Nilikuwa nasikia nimwambie kila kitu lakini naogopa asinichape. Unaona? Nilikuwa nasikia hasira nimwambie kila kitu. So nilikuwa namuongelesha tu nikipima pima. Mtoto alikatakata kabeji, akamaliza kwenda kupika akaanza kisirani. Akasema huku atamtaka, tokeni muende huku si kwenyu. Ikafika mwendo wa saa 4 akachukua bagi akapaki vitu zake, sasa yeye tena atoke atuache. Alihangaika, alihangaika, akahangaika. Mungu ni mwema. Alirudi akatulia na tukatulia kwa nyumba. Kesho yake ikafika, nikarudi pale polisi, nikawaambia sasa mimi mahali pamefikia tutauawa. Hata siku hizi hata kupika hatupiki, nguo za mtoto sioshi, kuoga siogi. Nimeishi tu maisha ya shamba, kukimbia kwa shamba, watoto kuwaokoa, sina raha. Wakaniambia we mama, hata hujaweka gari mafuta. Wewe mama tutakusaidiaje? Wewe mama hata mwenye kesi yako ako off, hayuko kazini. Nikawaambia sasa kitu iko, siwezi rudi kwa hiyo boma. Venye nimetoka hivi nikirudi ndio nitauawa. Atashangaa nilikuwa wapi masaa yote, na hawezi kubali niingie. Sasa mimi nitakaa tu hapa kwenyu, akitaka kufieka watoto awafyeke. Askari waliona niko serious, wakaniambia hey mama, ngojea gari ikuje. Gari ilikuja saa 4 za usiku. Nikaambiwa sasa tutaenda tumchukue.
Lakini ulikuwa na ule mchanga.
Niko na kale kadogo kangu.
Na first born?
First born nimewacha nyumbani akitaka kuwafanyia sasa vitendo huko, mimi sasa hata sina otherwise.
We.
Gari ilikuja nikaambiwa tunaenda. Venye tulitoka pale nikawauliza sasa tukifika pale, juu ninamjua kona mbio, asikie mgurumo ya gari, aki anatoroka. Na akitoroka amwezi kaa pale munilalishe pale mpaka asubuhi. Nitafanya aje? Tuacheni gari kwa barabara tuteremke kwa mguu. Kulikuwa na umbwa tumefuga kubwa. Nikasema sasa hii umbwa ikiwasikia tena itabweka. Atoke nje atuone ni sisi. Na unajua kuna miteremko huko Gatundu ni chini na mabonde hivi. Sasa wakituona pale tukiteremka atoroke ni hivyo tena. My son venye alisikia umbwa imebweka alitoka nje haraka. Na baba alikuwa amewaambia mama yenu akikuja atasema yeye ndiye atakuwa akiingia hii masaa ama ni mimi. My son alitoka nje haraka na akalalisha ile umbwa kwa nyasi hivi. Mungu ni mwema, umbwa ikatulia. Tukapita tukaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba nilipata my daughter akiosha miguu. Kumbe venye nilienda kule walitolewa waende wakanitafute kwa mto. Kuna ndoma tumepanda pale chini kwa mto. Sasa wamenitafuta wamenikosa, wamerudi kwa nyumba. Sasa tulipata tu venye wametulia. Askari tukaingia. Hata sijaweka mtoto kwa kiti. Madam akaniuliza ni huyu? Nikamwambia yeye. Mbio pengu. Sasa anasinzia sinzia hivi, wamenitafuta wamechoka na ni mlevi. Akagongwa silapu. Akasema afande, wakati umenigonga nimekubali, lakini huyu ni bibi yangu. Akaambiwa toka ukasemee mbele. Nikaambiwa tokeni tu mtusindikishe.
Alikuwa ni mlevi.
Alikuwa mlevi mlevi kiasi. Tukatoka na my daughter tukamsindikisha hadi kwa barabara, yeye akaenda na askari, si tukarudi, tukaambiwa kesho saa 2 mkue pale muandike statement. Sasa my son venye nilirudi kwa nyumba kani, mamu wazi, heri hivyo ameenda. Mamu sasa tutapika, wale watoto walianza kuchangamka. Mamu sasa tutapika tukule tushibe. Nikawaambia saa hii hata ni kulala tu, hakuna kupika. Tulilala, asubuhi yake nikaambia my daughter, fua fua hizi napi za mtoto hapa nje, nikimbie nitafute laini ya simu. Simu yangu alikanyangia nje wakati alinigonga silabu. Sina simu. Ili nipigie watu wetu na watu wao, niwajulishe mtu wao wako ndani. Nikiwa pale askari waliona nimediri saa 2 imefika, walikuja hadi nyumbani. Wakakuta my daughter akifua, wakamwambia si tulisema saa 2. Ni nini unafanya? Mama ako wapi? Ameendea simu kutafuta simu. We ingia kwa gari tuendange. Askari wakabeba my daughter. Mimi kukuja my son ananiambia, mama umeambiwa dakika ukue pale polisi. Nilichukua tu mtoto kwa kiti hivi na tusilipas twangu na vumbi. Kuoga wapi? Asiogangi. Mpaka pale polisi nikakuta my daughter amekaa nje kwa nyasi. Nikamuuliza mama kunaendeleaje? Akaniambia hata ni we mama unangojewa. Mama mimi nimeingia hata dadi ameletwa, mama dadi amefura mkono. Nikamuuliza kwani unamhurumia? Akaniambia mama ameandika statement na mimi nimeandika. Sasa wewe ndio unangojewa. Nikamwambia tuingie. Kuingia nikaambiwa mama ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa kutafuta laini ya simu. Umefanya vizuri, wewe ni mtu wa Rift Valley, tunaona unaweza toroka utuachie hii kesi. Lete hiyo namba yako hapa na ulete ya watu wengine wawili. Nikapeana yangu ya mam na my aunt. Wakaandika, wakaniambia sasa tunataka upeane statement yako venye ulijua hii mambo. Nikamwambia mimi kwanza mnisomea mtoto. Ya mtoto kusomwa. Ati amemshika mara 3 kwa nyumba, mara 3 kwa msituni. Guy. Nikamuuliza mam, mara 3 kwa nyumba ni wapi?
Ati mamu dadi akikuja jioni, mimi ndiye ninaamkaga namfungulia mlango. Ananiuliza tumepika nini, chakula iko wapi? Mamu nikimwekea food kwa sahani, ninarudi kulala. Nikilala mamu amalize chakula, anakujanga ananichukua hivi kwa kitanda, na wamelala na ndugu zake na dada yake. Ananichukuanga hivi mamu, ananipitisha sitting hadi kwa kitanda yako. Mamu analala na mimi, na akinilalia mamu anasemanga kesho nisiende shule, shosho wa Nakuru anakuja kukuona hosi. Mamu ni mara tatu kwa nyumba, mara tatu kwa msituni nikiendea maziwa. Tulikuwa tumeajiri maziwa ya mwisho wa mwezi kwa mama mwingine. So akimsindikisha waendee maziwa huko kwa shamba kwa msituni. Hai, nikaandika yangu. Venye nilimaliza yangu, nikaambiwa sasa endeni mngojee siku sijui ngapi tutawapigia simu. Kurudi nyumbani, nikakuta familia ilijua, niliwaambia. Wamejaa wananingoja, wasichana wawili na mtoto mmoja kijana. Wakaniambia sasa Wanjiku, huku huwezi kalia mali ya brother yetu. Akae ndani akiteseka ukalie mali yake. Toka, hatukutaki huku. Nikawauliza, mnaniambia nitoke na watoto niende wapi? Tutaki kujua kama utawalalisha kwa manyasi ama ni wapi, tutaki kujua. Mimi nilichukua watoto wangu tukaenda kwa shamba. Nikajaribu kupigia mama. Mama, si unitumie kenye uko nacho.
Mama yako sasa.
Ehe, mama kutuma 500 ikaenda wrong number. Sasa tunatafuta hata means tutokee tufike Kenyatta Road, tuone venye tutafika hata town. Hatuna pesa. Kutumwa wrong number. Saa 9 kufika jioni, watoto wametokea shule, tuko kwa shamba, tujui tuende wapi, niko na mtoto, tupikangi, tukulangi. Gai, mi nifanye nini? Nikapigia mamangu tena, mama, tafuta tu venye utatafuta pesa ututumie. Alishughulika akatuma 500 ingine. Tulitoka tukaenda hadi Kikuyu kwa my sister. Upande nilikuwa Kikuyu nikiuza chai ya mjengo, niliita mpaka watu wa familia, wakati chai ilinikubali. My sister akapata mume pale akaoleka, tulienda kwake. Kufika kwake akaniuliza, mko wachafu aje? Nikamwambia oi, please tupe maji kwanza, na usitupe maji na kikombe, jug. Kiu yenye mtu anasikia hata maji ni kama hujawahi ona maisha yako yote. Hey, na yeye anaona uchafu. Baby shower ya mtoto ni white lakini inakaa brown mchanga. Alitukubalia tukaingia nyumba, akatupokea vizuri, maji akatupea, tukalishwa, tukalala pale. Kesho yake si ni kusafiri. Nikamwambia utauza kuku pale utupee hata kama ni dhao, nifikishe watoto wangu nyumbani Nakuru. Niliona hataki kunipea pesa, nikaambia mume wake, akaniambia Gai, hata siwezi taka mume wangu ajue mambo kama hii, ajue familia yetu venye inapitia. Nikamwambia itabidi nimwambie. Jumali nimefika sina otherwise, hata nguo ya kubadilisha sina. Nina bleed mpaka inatokelezea kwa nguo. Sina hata ya kuchange. Niliambia mume wake hata hakunirudishia swali, akanipea 2000. Tulienda hadi Nakuru nikapeleka watoto wangu. Nikiwa pale mama akaniambia, sasa we unajua niliolewa na wewe, huwezi kaa huku na watoto. Itabidi wewe nikutafutie mahali uende uishi na hawa watoto wakae hapa tushughulike shule. Mamangu alienda Nakuru mahali panaitwa Ranet, rafiki yake mmoja. Akaongea naye, kuna shamba ilikuwa nyanya ameaga, tukae pale kwa ile boma. Ule mtu hakukata. Tukaingia pale tukatengeneza boma, ikaanza kuwa boma mzuri. Sasa nilikuwa natoka Ranet nikikuja kesi Gatundu. Napigiwa simu natoka pale na niko na my daughter anataka bado kujiua. Niko na haka kadogo, si maisha ni kali.
Na bado ako na mimba.
Na bado mimba ina grow. Na ninamwangalia, ninamchunga kila mahali, akienda choo niko na yeye juu anataka bado kujiua. Tuliteseka na watoto wangu pale, niko mgeni sijulikani kwa ile kijiji. Shamba yes nimepewa nilime mahali nataka, shamba ni kubwa, sina nguvu ya kulima. Nikaongea na mama jirani nikamwambia, kibarua kwenye mnaendanga kulima uniite ukisikia. Aliniita ya kwenda kumwaga mbolea kwa shamba, tulienda tukamwaga. Kurudi saa 8 saa 9, my daughter akaniambia hata hii simu imepigwa na amesema ukifika tu mpigie. Kupiga simu, Gai anajiita Mr. Kitili. Ako Gatundu. Nikamuuliza nimesikia umepiga simu yangu. Akaniambia tumepata mahali pa kuweka huyo mtoto wako na nafasi ni ya mtu mmoja, harakisha tu ufike. Hii nafasi inatakiwa na watu wengi sana. Nikamuuliza sasa kufika ni saa ngapi? Akaniambia by saa 5 kesho ukuwe umefika. Na niko Nakuru, natakikana Gatundu. Sina fare, sina namna. Ile pesa nilifanyia kibarua ni 300. Itanipeleka wapi? Niling'eng'ana, nikapigia my sister simu, akanipea 500 ikafika 800. Nikaambia ule mama niongezee 100 ifike at least 900. Akaniongezea 100. Mwenye alinipeleka kibarua. Nikaona niko na 900, hata ikitufikisha Thika ishe, huko kwingine Mungu atakuja. Yaani ni maisha yangu nimezoea kukaa na imani. Tulitoka hadi Nakuru, kuingia gari za Thika Road, Za Thika kukuja Thika ikatufikisha pale panaitwa Mangu.
Mhm.
Pesa zikaisha na tunangojewa saa 5. Sasa ni saa 5 inaelekea. Niko hapa na yeye ako hapa, my daughter na bag. Kwanza nilimwambia ni shule umepata.
Mm.
Ako na bag na manguo zake, amevaa uniform
Na mimba yake?
na mimba yake. My daughter anapenda shule. My daughter tulikuja tukakaa kwa duka tukingojea pesa. Sasa gari zinakuja zikisema tuende tuende tuende. Nikaenda nikaongea na conductor. Kamwambia please tubebe mpaka Gatundu. Kuna mtu nangojea hapa nitumie pesa, zikitumwa nitakulipa. Akaniambia we mama, uoni duka iko na M-Pesa, kaa pale ungoje utumiwe pesa utoe. Hiyo ikaenda. Ingine ikakuja. Sasa ule conductor wanaambiananga kwa stage, ule ana pesa. Ya tatu venye ilikuja, alikuja akasema ingieni mtaenda mkitumiwa pesa. Kuna mtu anatutumia pesa. Tulifika mpaka pale hatuna pesa. Nikamwambia tumefika mahali tulikuwa tunaenda, nikitumiwa nitakutafuta kwa stage. Akaniambia ni sawa, sisi tumefika. Tukaona gate ni hii, tukaingia. Mr. Kitili tukampata pale kwa ofisi. Nikamwambia watu wa Nakuru ndio sisi tumefika. Mmefika, sawa. Ingieni pale nakuja. Alifanya kazi yake haraka haraka, akakuja akaanza kutuongelesha, akatuambia sasa ni children home imepatikana, your daughter amepata nafasi, aende atulie pale na we uweze kukaa na watoto wengine pale nyumbani. Nikashukuru Mungu, nikasema hakuongea chochote, lakini kwangu nimeshukuru juu sasa kazi imepungua ya kumwangalianga, kumchunga.
Mtoto akasema nini? Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa Mr. Kitili, mimi sina fare. Akaniambia hapana, usijali, tunaenda na gari yangu. Nikasikia sasa at least. Akaandika vitu kidogo kidogo pale, akatuambia sasa tunaweza enda, gari iko pale. Tukaweka bagi yetu kwa boot, tukapelekwa hadi Marurui.
Mm.
Marurui sijai kanyanga, nimekanyanga sasa juu ya my daughter. Kufika Marurui, my daughter akaingia vizuri, tukapokelewa. Kuna tutoto tudogo, wasichana wako na mimba, tukapelekwa nyumba main house, tukapokewa. Nikaambia huyu msichana kama hatakubali kubaki hapa, unarudi na yeye, na akikubali anaachwa. My daughter akaulizwa na wale wazazi tulipata pale, umeonaje huku kwetu? Akanyamaza. Ya pili, umeonaje? Akanyamaza. Ya tatu, nikasema aki Mungu siyakubali. Ya tatu alisema yeye nimekubali, nitakaa hapa. Nikasema thank you Jesus. Sasa ni hivyo, ni mimi na watoto wangu, nijue venye nitawashughulikia. Tukaambiwa sasa ni saini mahali haraka haraka. Mr. Kitili sasa yeye anataka atoke aende. Nikamwambia hutatuacha.
Mm.
Wewe ndio unaenda na sisi. Juu sasa kutokea stage sitaweza. Unionyeshe gari za kurudi na Kikuyu juu hapa sijui niko wapi. Alinibeba akanitoa stage, nimeacha my daughter, mimi nikapanda gari. Kwenda Kikuyu sina fare, na sikuambia wale wazazi sina fare, ni 6 jioni. Nikaingia gari tena na mtoto wangu pale. Tukaenda tukaenda Wangige mwisho.
Mm.
Kondakta anasema mama pesa, mama pesa. Namwambia nitakupea, nitakupea. Venye gari ilifika mwisho nikaambiwa shuka na pesa mkononi.
Mm.
Nikamwambia unaona venye mimi unaniona, hata 20 bob ya kukupea sina. Nilitoka Nakuru leo hii asubuhi na kwenye naenda kulala sijui ni wapi, na venye unaniona na huyu mtoto hivi sina hata ndururu. Hata kwenye naenda sijui nitapandia gari nini. Aliingia kwa mfuko akanitolea 200 akaniambia kuja nikuonyeshe gari za Kikuyu.
Mm.
Na sasa hiyo ni saa 1 inaelekea. Nikaingia mat mbio hadi Kikuyu kwa my sister. Sasa mpaka niko na change, ni 30 bob kufika Kikuyu mpaka nimepokea change. Nikasema Mungu ni mwema, siku hata change, sasa niko na change. Kufika pale my sister akanipokea, nikamwambia nimeacha dota yangu pale na nashukuru Mungu juu sasa kazi yangu imepungua, nitashughulikia watoto. Nilikaa pale nikalala, kesho yake asubuhi nikaamka kwenda nyumbani kwangu sasa pale Lanet. Nikaanza kazi ya kulima sasa nikijua na kujanga kesi huku. Naye mimba yake alee, akimaliza ajifungue aendelee na masomo yake. Sasa tulikuwa tuna communicate na huyu mama mwenye children home nikiwa bado Nakuru. Kesi ikifika ninajipanga nakuja nachukua my daughter tunaenda Gatundu namrudisha, mimi naenda Nakuru. Ilikaa muda wa miaka 2, ikafika mahali hata mtoto akazaliwa, DNA ikafanyika. Wakati DNA ilifanyika kila kitu ilitoka positive.
Mm.
Na alikuwa anasema ni kumwekelea watu wa familia yangu, mama yangu kwanza alisema nimewekelea mume wangu.
Mm.
Mpaka leo hii mama yangu hajai kubali. Alisema nilimwekelea. Nikamuuliza niko na pesa za kuhonga madaktari waseme ni ukweli. Mimi niko na nini? Mimi niko pale naendelea kulimia watoto wangu. Watoto nimeingisha shule vizuri. Unaona kale kasichana nilijifungua kwa huyu mwanaume ka kwanza. Kako grade 1 7 years.
Mm.
Kakiwa pale huyu mwingine ameshapata home. Mtoto wangu kutokea shule jioni afiki. Mwezi wa 8 sasa niko kwa shamba niking'oa maharagwe.
Mm.
Mtoto wangu kumbe alishikwa na akaripiwa tena.
Firstborn.
Fourth born Kenya nilijifungua kwa my husband huyu ameshikwa, Na niko na mwingine mwenye ninanyonyesha kwa shamba, nimemulalisha na ngoa maragwe.
Huyu baba mwenye alibaka first born.
Wale nilijoinisha shule pale, lakini aka kadogo kanatokea saa 9. Wale wengine 5. Saa 9 ikafika sioni mtoto. Nikasema hebu nichune mboga, niende niangalie kama kalikuja kakakaa kwa mlango. Kufika nje mtoto hayuko. Wakubwa wakafika, nikawauliza, mmeacha wapi dada yenu? Ati mama hakuna mtoto shule, hata geti zimefungwa. Nikawaambia haya, mtoto hajafika, hebu mrudi mumuangalie. Kijana akasema si tunakwambia mama hakuna mtoto shule hata mmoja. Nikatoka sasa nikabeba huyu wa mgongo, tukaanza kutafuta mtoto. Kwenye tulikuwa tunaenda vibarua, naingia kwa mashamba hapatikani. Hakuna otherwise, sasa tuko stranded nje. Tulisimama nje kijijini pale, hakuna light za barabara, ni giza. Unaona hizi mahindi ndio sasa zinabeba, ndio tunang'oa maragwe. Barabara ni zile malam, hakuna hata kapikipiki kanapita. Hadi saa 4 za usiku tuko nje. Kwa nyumba ni kuni tunaakisha, taa ni kale kakuweka, kale kamkebe kakuweka mafuta na tambi. Tulisimama kwa barabara, tumemtafuta kwa majirani, church nilijoin Full Gospel, tukaenda kwa kila mtu, mtoto wa shule, wa kanisa, hapatikani pale.
Mkampata wapi?
Mtoto tukiwa kwa barabara tumesimama hivi na watoto wangu wawili hawa wakubwa, kijana na msichana, na mgongo nimebeba. Nilisikia kasauti kwa umbali. Nikaambia my son, ebu kaa kama mtu ana squat uangalie uone kama utaona kitu. Akaniambia mimi mama sioni kitu, ni giza tu. Nikamwambia hapana, mtoto wetu analia huku. Hebu tuanzeni kutembea. Tulitembea tukatembea kidogo, nikasikia sauti inakuja tu. Tukaharakisha. Nako kakatusikia. Nikakaita Cynthia, kakasema mam. Mam. Ni Irungu na Wachiuri kai. Mtoto akakaribia, nikamshika, nikamuuliza ni nini. Tukaenda kwa nyumba, mtoto akilianga sasa ametoa sauti, amestuka, tumemkujia aje na giza. Kufika kwa nyumba ni moto ya kuni. Moto ya kuni kumulika, gai, damu imekauka kwa miguu. Mtoto wangu huyu alishikwa na kabagi kwa mgongo na ka uniform. Oi, akakaa hapo kwa kiti, kukaa chini ni kulia, makojo haishiki, inamwagika. Nikamwangalia, niko na huyu kwa mgongo, mboga zangu ziko kwa meza, watoto wako na uniform, hatu kuchange. Nikamuuliza ni nini mama? Mama alinipea 10 bob, akaniambia niende mandazi kwa duka nimletee. Venye nilimletea akaniambia ni yangu, nikae chini nikunywe na chai. Mam, nikaingia kwa nyumba, nikakunywa, nikamaliza, akanilalisha kwa kiti. Mam, kasusu yake ni kubwa. Mamu, nikasikia uchungu. Mamu halafu Wachiuri tena. Gai.
Watu wawili walimbaka.
Sasa huyu mkubwa sina shida naye sana.
Ulisikiaje mama?
Aka kadogo, gai, Mungu wangu. Sikuwa nizae ya watoto. Kwani sikuwa mimi nizaliwe kwa hii dunia? Hii ni nini tena? Tumemaliza kesi August. August hii ingine ndio huyu amebakwa tena.
Baba alifungwa.
Alifungwa, kesi yake iliisha na DNA ikafanyika August. Nimegonga mwaka pale watoto wamejoin shule. Hii August ingine Cynthia wangu aka fourth born ndio tena aka 7 years. Tulikaa kwa kiti kukakucha. Nikaambia watoto asubuhi kumepambazuka. Mtu akiniuliza mseme amjui kwenye nilienda. Nikachukua ule mtoto sasa kumweka kwa mgongo, miguu zikae apart, anapiga nduru. Nilimbeba tu, nikasema nitapita ya shamba kwenye sitakutana na watu asubuhi. Nilitokea nikapanda health center ilikuwa hapo juu kwetu. Madam kuniangalia akaniambia, we mama, hii si kesi ya hapa, we Nairobi Women haraka. Nikamuuliza mimi nilitoka Nakuru kitambo, nielezee Nairobi Women iko wapi? Akanielezea, sina fare, sina kitu. Yaani shida inakujanga hata una hata 10 bob kwa mfuko. Nikasema ule mama tunashiriki naye kanisa, nilikuwa naimba kwaya. Huyu mama wa kwaya nitapitia kwake. Ile chama si wako na chama leo, nilikuwa najua wako na chama. Nimuombe hizo pesa.
Aya, tukimalizia kwa ajili ya muda, Bilha, kwa saa hizi unafanya nini na mtoto? Na kesi yake iliishia wapi?
Aha. Huyu mtoto wa pili kubakwa alirudi akachukuliwa children home. Ule mtu alikuwa ana virus virusi.
Oh no.
Nikaonekana hizi dawa nimepewa hospitali siwezi kumpea kwa njia mzuri. Nikimpea anatabika, ninashindwa kama nitampea tena ama niachane. So walipata hizo virusi juu tulikaa, unaona?
Walimwambukiza ugonjwa akiwa na miaka mingapi?
Kalikuwa 7 years.
Oh.
Sasa wakaona vizuri wanichukulie ule mtoto, wakampeleka home hapo Baroko. Mtoto wangu alikaa pale, alikunywa zile dawa na akapona. Mungu ni mwema.
Mtoto wangu nilirudishiwa, niko naye kwa nyumba. Sasa ako grade 6, nikakubwa. Alinyolewa nywele, nywele yake ilipata
Lakini bado anatumia hizo dawa.
Alipona. Alipona, niliambiwa alipona. Mimi sijaimpeleka hospitali, lakini niliamini kenye waliniambia. Mtoto amekunywa dawa na kwa muda mfupi amepona juu mifupa zake zinaendelea kugrow mtoto.
Lakini inategemea ni virusi gani.
Mimi hata sikuhoji. Nilikubali tu mtoto amepona.
Na hujafikiria umrudishe tena hospitali muangalie?
Sijawahi fikiria, niliamini. Niliamini mpaka leo hii mtoto wangu ako healthy na ninajua ni alipona, kuamini kwangu. Nikaendelea kukaa na watoto wangu pale. My daughter bado anaendelea na masomo, mtoto wake aligrow. My daughter ameexitiwa home, huyu mkubwa, niko naye kwa nyumba sasa. Mtoto wake ako 8 years na kale kangu kadogo nilijifungua kwa ule mume wangu nako kako 8 years.
Na sasa unafanya nini mama?
Sasa sina kazi nafanya, nimekuwa tena mgonjwa sana. Miaka 3 nimekuwa kwa kitanda. Mi nimetembea mwezi wa 4. April last year ndio nimetembea na miguu. Niligonjeka tu ugonjwa ijulikani na nikalazwa kwa kitanda hapo kwa nyumba, kuenda hospitali nikipimwa sina ugonjwa.
Na sasa unataka nini?
Sasa hii mimi naomba tu Mungu nipate hata kama kufanya kibanda, yani mahali tu sita struggle sana kutembea juu hii mguu bado haijai kuwa sawa. Inaendanga inaganda, hata nikishuka gari naweza anguka nisipokuwa na mtu nimshikilie. Inaganda tu yenyewe kutoka juu. So kutembea sana, hata kazi ya kusimama siwezi. Maybe kibanda nikae chini niweke vitunguu na nyanya, nipate 300 yangu tulipe nyumba.
Firstborn bado yuko children's home.
Aliexitiwa Disemba hii, niko naye kwa nyumba sasa na mtoto wake. Niko na familia ya watoto 6.
Bila ukimwangalia ule mtoto unahisi aje?
My daughter, hawa wawili wa kuzaliwa.
No, mjukuu wako.
Ninawaangalianga nashindwa, Mungu wangu. Sasa hawa watoto wangu juu wana grow, watakuja kujua kenye kilitendeka. Sasa itakuwaje? Wataitana nani na nani? Ni watoto wa baba mmoja, ni mtoto wa mtoto wangu. Itakuwaje? We Mungu tu ndio unajua. Yaani nasikianga uchungu sana nikiwaangalia juu. Kuna time wanabishananga, mama ambia huyu, mama ambia huyu. Nawaambia huyu ni ndugu yako na dada yako. Sasa wako darasa moja. Ticha akiuliza swali huyu ashindwe kujibu, huyu anamjibia. Unaona wakipewa food shule, huyu amalize, huyu ashindwe kumaliza, huyu anammalizia. Yaani wanakaa mapacha. Unaona wanakaa mapacha. Sasa mimi shida ninakuanga nayo kwa roho sana. My daughter hajawahi kuwa free na mimi sana. Huyu first born hajawahi kuwa free na mimi, anaonanga alinikosea.
Oh.
Haya, mimi na mimi nampenda na ninaonanga ni shetani aliingia. So namwambianga, mam, usijali. Hapa tupo, si hapa tutaishi. Mungu atatuinua.
Kabisa, Mungu atakuinua. Na bila anapata.
So wakati aliexitiwa home, alikuja akaniambia, sasa mam, tutakaa tu kwa hii nyumba sisi wote. Nikamwambia, unaona venye kaka nyumba kanatoshana? Sisi si ni watoto wangu nyinyi wote. Hapa ndipo tutaka.
Okay.
Na akakubali.
Naam. Pole sana Bilha. Umesema kwamba unataka biashara yako, labda uanze kibanda, mwanze maisha upya. Na natumai pia umempeleka mtoto counseling, maanake si jambo rahisi.
Si kumpeleka.
Lazima mumpeleke
Maybe alikansoliwa pale home. Mwenye ako na shida sana ni kijana na msichana third born. Juu waliona venye baba alikuwa anamchukua kwa kitanda, venye alikuwa na hawajawahi pata mtu wa kuwaongelesha.
Oh no.
Imefika mahali yako kasichana kako form 4 saa hii, kana faint, kanaanguka shule, ninaitiwa mtoto. Ana faint hata mara 3 kwa asubuhi. Ni 6 ameingia, by saa 3 naambiwa mtoto wako tumeshindwa naye, mchukue akae nyumbani sasa. Kwenda hospitali naambiwa ni kichwa, apigwe picha ya kichwa. Naambiwa mara ni stress. Mimi hata pesa za hospitali. Mimi mwenyewe nimekuwa kwa hali siendi kazi.
Ay.
My son ndiye atoke aende kibarua ya kufua nguo na waende na huyu dada yake ana faint, wafue, anaanika skati za mwanamke hivi kwa kamba. My son ndiye atuletee 500 anishibishe na watoto wangu, ndiye alipe nyumba yenye tunakaa. My son ako 21 years. Sasa maisha yangu iko tu hivyo na watoto wangu.
Pole Bilha. Na kupatia fursa sasa hii uweze kuzungumza na Wakenya, waweze kutoa nambari yako, na kwa wale ambao wana kazi ya kutoa ushauri na saha, itakuwa wakati mwafaka pia kuweza kumpigia Bilha kidogo muweze kumpatia ushauri, ama kwa hakika ana mengi kwenye roho yake, moyo wake, kwenye akili yake, mengi yameweza kumzonga. Nambari yako ni gani Bilha, endapo mtu atataka kukusaidia wewe?
Ya simu. Namba yangu ya simu ni 0111 ya Safaricom M-Pesa.
Sema 011.
0111 399 149.
Rudia tena.
0111 399 149.
Itasema jina gani?
Itasoma Bilha Ngige.
Bilha, sema mara ya mwisho nambari yako ya simu.
Oh, nirudie tena namba yangu ya simu ni 0111 399 149. Jina itasoma ni Bilha Ngige.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Haya. Bilha Ngige, pole sana. Pole sana. Najua kile ambacho unachokipitia kwa hivi sasa sio jambo rahisi, lakini nina imani kidogo nafuu itaweza kupatikana hii leo. Mtazamaji, amekuwa Bilha ndani ya studio, ametueleza mengi kuhusiana na hali ilivyo, na kitu ambacho nimeweza kugundua wiki iliyopita Bilha, nilikuwa na kesi kama hiyo yako. Swala la ubakaji ni kama swala la ubakaji eneo hilo limekithiri mno na watu hawazungumzi sana kuhusiana na
Sana. Wamenyamaza. Hata mimi watu wa familia walitaka ninyamaze, na ndio ilifanya wakanivurusha pale nyumbani. Waliniambia mume wako hawezi kaa ndani ateseke ukikalia mali yake, na hii maneno tungeongelelea kinyumbani na hii maneno ishe.
Ni hali ya kusikitisha mtazamaji. Kwa hivi sasa napumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu, kama nilivyokuarifu hapo awali kwamba niko na ma DJ ndani ya studio, moja kutoka kaunti 001 na moja kutoka kaunti 047. Usiende mbali.